Mtazamaji, karibu, bado tunazungumza na baadhi ya waokoaji ambao wako hapa ambapo ghorofa limeporomoka Kariakoo katika mtaa wa Kongo na Mchikichi. Bwana Fadha, shikamoo.
Marhaba, habari ya uzima?
Namshukuru Mungu kwema.
Inshallah, namshukuru Mungu pamoja ni mazima wote tunaonana, nashukuru Mungu. Mimi naitwa Amri Ali Nyauba.
Ndio.
Ni mkazi wa Buguruni.
Ndio.
Vile vile nipo katika halmashauri ya jiji ya manispaa ya Ilala.
Ndio.
Imenigusa changamoto hii, imenigusa kwa kupigiwa simu kwamba jengo ambayo lipo katika maeneo yetu limeporomoka.
Ndio.
Na jengo hilo ambayo tumepata taarifa tukiwa kazini maeneo haya ya kuweka usalama na amani katika maeneo yetu haya kama unayaona.
Ndio.
Lakini tumeacha shughuli zetu kulikimbilia hili jengo. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika uokoaji kuanzia asubuhi jana tumeokoa miili zaidi ya 600. Katika zaidi hiyo Miili 600 ikiwa hai yote.
Miili 600.
Lakini katika miili hiyo moja tu nilikuwa namuona, bahati mbaya, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Niliona kwa ushuhudi wangu mwenyewe na akapelekwa moja kwa moja na mochari. Hiyo changamoto zingine zinakuwepo hapa kwamba ghasia ghasia ni kulinda na miili za watu. Vitu vifaa vya watu ambavyo tunavyolinda sisi hatuwezi kujua huyu ni nani au ni nani. Tunasema kwamba vitu hivi viwe chini ya ulinzi. Kwa ulinzi na usalama tunalinda mali zao na mali zao zipo salama. Haziwezi mtu kuchukua au mtu nani. Tukaona mtu anachukua mali zile tunamuuliza maswali, tunaambia hizo ziache. Hatukutambui mpaka wenyewe ambao walipata wakipata uzuri waje kuvitambua. Lakini nawaomba serikali au naiomba serikali, kama hivi vitu vikishatoka, hii mizigo, hii mali zao zihifadhiwe sehemu moja, hiyo kama halmashauri au iende jiji au iende kwa mkuu wa mkoa, ihifadhiwe sehemu moja ili mali zao wapate. Wananchi ambao wananisikia au wananiona kwamba mali zenu zipo salama, uokoaji upo salama, amna mtu aliyekufa kuanzia jana mpaka leo. Tumeokoa watu zaidi ya leo tumeokoa watu zaidi ya watu 20 wanawake siku ya leo. Hey, amna mtu tulipata tatizo aliyofariki. Kwa hiyo wote ni wazima. Tunawaomba wawe na amani na wawe na subira. Kazi ya uokoaji ipo na tunafanya kazi kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupo na Mheshimiwa Rais na yeye ndio tunamheshimu kwamba na hivi vifaa vyote ambavyo alivileta yeye ni nguvu yake yeye. Tumeona maambulensi mengi, tumeona watu aina mbalimbali, waokoaji wengi, tumeona majeshi mengi, tumeona jeshi la polisi, majeshi yote ambayo tunajua sisi hapa Tanzania yapo hapa. Tupo katika matatizo haya na Mwenyezi Mungu atusaidie.
Pengine labda kwenye zoezi hili ambalo linaendelea kuna changamoto ambayo imejitokeza ambayo pengine mnahisi kuna namna ambayo zoezi linaweza likachukua siku zaidi ya leo.
Naposikia changamoto ni ndogo ndogo tu, lakini sio sana, lakini tunaposikia labda zaidi wamepewa tarehe 20 mpaka zoezi hili linapoishia, na tumeambiwa kwamba mpaka tarehe 20 inaweza ikawa ni vizuri. Tunaposikia sikia kwamba bado uokoaji unaendelea mpaka tarehe 20 inaweza tukawa na amani zaidi.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.